Naam, sadakta mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Sema na Citizen, ikiwa ni siku ya Shajara leo, siku ya Ijumaa, na mgeni wangu wa kwanza mtazamaji ni mtoto mdogo dadangu hapa anayefahamika kama Kelsey, lakini Kelsey naye amekuja na wazazi. Ningependa pia wazazi kwanza waanze kujitambulisha kabla tuanze shajara yetu siku ya leo. Karibu mama.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Priscilla Nyawira, mama Kelsey. Nimefurahi sana kuja hapa.
Karibu sana baba.
Jina ni Edmond Kirigi Nderito, babake Kelsey. Nashukuru kuwa hapa.
Okay. Na wewe?
Naitwa Kelsey
Ehe.
Wanjiru.
Una miaka mingapi mama?
10.
10. Uko shule?
Ndio.
Shule gani?
Presbyterian.
Aya, karibu sana. Na labda tutaanza na mama, eh? Tuanze tu, wengi wanataka kujua kwa nini leo mama Kelsey na baba Kelsey wako hapa. Manake mimi nikimwona Kelsey namuona tu mtoto wa kawaida, lakini kwenyu mnasema kuna jambo kidogo linawapeleka kwa ukuta in terms of finances.
Yeah.
Lakini kabla tufike huku tuambie tu maisha yenu. Kama Kelsey ni firstborn.
Yeah, Kelsey ni first born.
Ehe, sasa utaanza kutuambia jinsi mlivyo mkapata Kelsey.
Yeah. Asante. Sasa tulipopatana na Edmond tukapatana, tukapandana, tukaanza maisha, tukabarikiwa na mtoto wetu wa kwanza ndiye Kelsey Wanjiru. Alizaliwa mwaka wa 2016. Wakati alipozaliwa alizaliwa kidogo hakuwa amefikisha vizuri, alikuwa na weeks 36, kwa hivyo alikuwa na miezi 8. Kwa hivyo hapo tukaanza safari ya ile kuchunga mtoto ambaye hajafika vizuri, preterm.
Na kabla tufike huko, labda ujauzito wake ulikuwaje? Kulikuwa na any telltale signs, unaona kwamba ujauzito unasumbua?
La, Nilikuwa sawa, sikuwa na shida, ni ile tu kawaida ya ukiwa na ujauzito maybe kupata kuchafuka roho ama kitu kama hiyo, lakini ilikuwa kawaida, hakukuwa na ile sign yoyote.
Zile signs tu.
Hata ultrasound zilipofanywa hakukuonyeshana kwamba mtoto angezaliwa akiwa na shida yoyote ya afya. Yeah.
Because ukifanyiwa ultrasound si pia wanaangalia size ya kichwa, size ya urefu wake.
Yeah. Ilikuwa kila kitu kilikuwa kinaonekana kiko sawa.
Kilo. Kila kitu kilikuwa sawa.
Yeah. Ingawa bado wakati alipozaliwa vile nimesema hakuwa amefikisha kabisa, alikuwa hajafikisha kilo 2 kabisa. Alikuwa 19.5, 1950. Kilo moja nukta yeah, 1.9.
Na 1.9.
Ilikuwa hajafika kabisa, so inaweza kuwa bado akigrow hakuwa ana gain vizuri hata hiyo wakati, sababu nilikuwa naona wakati tulijifungua ulipata kuna mwingine amejifungua na the same number of weeks, lakini yeye mtoto amefikisha maybe hata zaidi ya kilo 2.
3.2, 3.5.
Yeah.
So kwa hiyo kidogo ilikushtua kujiuliza mbona wangu bado ni underweight?
Hey, ilikuwa safari ngumu kuanzia hapo kupata mtoto ambaye hajafika, mnaanza hiyo safari ya ku express maziwa ili mtoto aanze ku gain weight, kuchungwa mtoto, kuangaliwa ako aje. Alafu sasa pia wakati alipozaliwa, ilipofika siku ya pili aka develop jaundice. So akakuwa ako yellow ngozi, uso. Na sasa hapo daktari pia akakuwa ako concerned, anataka kujua mbona ako na jaundice, ingawa watoto wengi ambao wamezaliwa kama hawajafika huwa wanapata jaundice. Lakini sasa yake hata tulipoenda nyumbani ilikataa kuisha sababu ya hiyo shida ambayo alizaliwa nayo. Na sasa hapo ndio ilijulikana kwamba kuna shida nyingine ambayo ako nayo. Yeah. Yeah.
Mulijua ana shida wakati gani mzee wangu?
Tulipoenda hospitalini madaktari wali ambaye alikuwa the gynecologist huyo aliangalia mama na akasema mama ako sawa. Alafu the pediatrician ambaye alikuwa anakuja kusaidia, so yeye akaturefer kwa clinic ambayo yeye hukua bado kwa hospitali hapa tu jijini. So tukaenda hapo na tukaanza, akafanya a lot of tests. Tulikaa na huyo daktari kwa miezi 3. So akatibu the jaundice, alafu baada ya miezi 3 aka recommend, akaturefer to a specialist clinic. So tulipoenda huko hiyo hospitali ingine specialist clinic akuwa miezi 3, wakafanya pia test mingi, MRI, Test mingi kabisa.
Labda ni kunini kidogo, wakati ametibiwa jaundice akawa ako sawa, kitu gani kiliwaambia nyinyi kama wazazi lazima bado afanyiwe more test? Kuna kitu gani mlikuwa mnaona?
Alikuwa mdogo na pia hakuwa na gain weight ilivyokuwa inahitajika. Ukiangalia katika zile milestones kwa kitabu tulikuwa tunajaza unapata ako nyuma.
Na ile clinic
So ule daktari, the pediatrician ule wa kwanza, akarecommend a specialist clinic, an endocrinologist ambaye ana specialize mambo ya hormones. So tulipoenda pale wakafanya test zaidi, so ikabainika kwamba ako na the condition sasa. Sasa kuanzia hapo medication ikaanza kwa miezi 3.
Na mama, mliambiwa kwamba Kelsey ana condition gani?
Tuliambiwa kwanza initially tulipoendelea na huyo pediatrician wa kwanza akajulikana kiini cha hiyo jaundice kutoisha ni sababu alikuwa thyroid yake ilikuwa ifanyi kazi vizuri. So akaanziwa matibabu, akaanziwa dawa ya thyroid. Alafu sasa alipoanziwa hiyo ikakuwa bado haongezi kilo vizuri.
Alikuwa na kilo ngapi wakati huo?
Bado alikuwa anachezea kilo 2.
Akiwa na miezi mingapi?
Miezi 3. Yes. Akawa bado kilo bado ziko chini.
So alikuwa anaonekana mchanga kabisa.
Mchanga kabisa, kwa bado unamfunga kama hadi bado unamfunga Kabisa, yeye unamfunga kabisa.
kama newborn.
Alafu pia hapo ukienda clinic ndio unaona watoto wengine wale wako umri sawa, unaona watoto wamechange sana, watoto wako active, labda anajirusharusha mkono, lakini huyo alikuwa anakaa ni kama ako mzembe, yani ako very inactive ya sababu ya hiyo shida ambayo ilikuwa kwa mwili. So wakati ambao pia tulienda kwa huyo specialist clinic akafanyiwa hizo thorough test, akafanyiwa MRI, akafanyiwa kuangaliwa kama ni hormones zipi zingine bado haproduce. Tukaanzishwa pia na dawa nyingine inaitwa cortisol ya kufanya mwili wake urespond vile inafaa kurespond. For example, mtoto akiwa mgonjwa, tuseme kuna viini vya homa kwa hewa, mwili vile unafaa kurespond. Tukaanziwa hiyo dawa na mtoto sasa akaanza kuchange, akaanza kugrow vizuri, akaanza kuongeza kilo. Uso pia ukalainika, nywele zikawa nzuri.
Oh, nywele yake ilikuwa aje?
Ah, ilikuwa okay, haikuwa Yes, soft.
Ile soft.
Alafu very yani ijashika ime very sparse. Yani alikuwa So pia wakati huo pia daktari akatuambia wakati itafika miaka 3 tukiona kwamba hatakuwa anaongezea urefu vizuri tutamwanzia na dawa nyingine sasa hiyo ya growth hormone, sababu mwili wake hau produce, mwili wake hautoi hiyo growth hormone.
Haijachanganya.
Kumaanisha sasa hata wakati alipofika hiyo miaka 3 ungemwangalia ungeona ni kama mtoto wa mwaka moja na nusu, sababu hata wakati tulianza shule, wakati nilimpeleka shule ni kama daycare. Unajua sasa pia kuna hizo changamoto za expenses, unatafuta msichana wa kazi mzuri labda haupati. So wakati nilimpeleka shule, mwalimu akimwangalia naona mtoto ni mwerevu, ana respond vizuri, lakini kimo mwili ndio mdogo. So akaniambia nunulia mtoto vitabu, mtoto akaingia shule akaanza kusoma. Lakini sasa ulikuwa unapatana na mtu njiani anakuambia kwa nini umepeleka mtoto mdogo hivi shule, sababu anakaa mdogo.
Okay, kabla tufike huko, umesema kwamba wakati akiwa miezi 3 bado alikuwa anakaa mdogo.
Yeah.
At what point Kelsey alianza kutembea mkaona kwamba at least yeye ameanza kutembea? Maanake mtoto akiwa vile unahisi kwamba huyu atatembea kweli, huyu atagrow vizuri kweli.
Milestones zake bado zilikuwa nyuma kiasi. Lakini sasa pia unajua kama mtoto ako preterm hakimbishwi sana. Juu sasa kama vile mtoto huwa anaketi na shingo inakuwa strong kama miezi 3 hivi, alikuwa bado yeye hajakaa vizuri. Juu nakumbuka wakati bado tukiendelea na hapo specialist clinic tukiwa miezi, nadhani ilikuwa miezi 9, mtoto alikuwa hajaketi. Daktari ilibidi amemwongezea injection ya vitamin D ndio mifupa yake ipate nguvu, na sasa ukaona mtoto sasa ameanza kuketi. So alafu wakati ilifika tuseme wani akaanza kusimama na kutapatapa na vitu, lakini sasa ni ile anatapatapa ni mfupi juu sasa haendelei kurefuka vizuri, lakini sasa akakuwa the other milestones ameanza kukaa chapa ako sawa. Lakini sasa ni vile mwili hauna nguvu. Mwili ulikuwa ndio Hauna nguvu.
Baba Kelsey, ilikuwaje kumwona Kelsey kutembea, kufanya zile baby steps za kwanza kwanza?
Ilikuwa ni kitu mzuri kwa sababu nakumbuka huo wakati nilikuwa naye nyumbani. Nilikuwa nafanya tu kazi hapo. Ikafika mahali nikavuta gunia, nilikuwa nafanya kazi hapo hivyo nje. Akaachilia meza na akanifuata kitu kama mita 2.
Allah.
Kwa hivyo nikaona sasa tumeafikiana sasa.
So wewe ndo uliona?
I was the one who witnessed akitembea.
Ni kama nilivyojua nikakuuliza wewe. So ukamwambia mama Kelsey.
Nikaambia mama sasa mtoto ametembea, lakini kama alivyosema alikuwa mfupi. Ni kama the size of this table. So anatembea lakini meza inamfika hapa. So ni mfupi lakini anatembea tembea. Alafu wakati kwa hizo mwezi wa tatu, mwezi wa nne alikuwa anemic. So huko akafanywa transfusion na sasa mwili tukaona ame gain weight, mashavu imejaajaa.
Na yeye mwenyewe anaelewa story yake, naona na smile tu.
Anaelewa.
So mmemwelezea?
Tumemwelezea, tuko na picha mingi sana katika hiyo safari yake yote.
Oh, mnamuonyesha.
Tunamwelezea.
Anauliza, "Daddy, huyu ni mimi?"
Lazima uulize.
Ehe.
Because wakati katika hii miaka yake anauliza kwa nini sikai kama my other classmates. Kwa hivyo lazima umpeleke polepole umwambie ni kwa nini.
Oho, so ni kitu na understand. So wakati mliambiwa kwamba ana condition fulani, ilikuwa aje mama?
Kwanza kuna ile unahofia juu hujaisikia mtu kwenu ako na shida kama hiyo. Lakini pia unafurahi sababu shida pia imejulikana. Sababu sasa ni ile ulikuwa ukiangalia na wenzake wale wako umri mmoja, unaona wale wengine wanaendelea kukua vizuri. So kuna ile una feel uko relieved, una feel at least umejua shida iko wapi. Lakini sasa hapo nayo ndio pia safari ya ugumu wa kifedha na nini sasa inakuwa iko ngumu. Na kando na hiyo kuna pia kuna vile pia ina affect hizo hormones, kuna vile zina affect vile ana control hisia zake.
Aje?
Tuseme akishtuka kwa mfano, unaweza ona ameshtuka sana kuliko yule mwingine sababu ya ile hormone ambayo nilisema inaitwa cortisol. Sababu sio kama sisi yenye mwili ina produce yenyewe, yake ni kumweka, tunamweka asubuhi saa 7 na jioni.
Oh, mpaka sasa hii anaweka?
Yeah, bado anaendelea
Ni sindano ama ni anachukua orally?
Hiyo ni oral. Hiyo ya kufanya mwili ugrow, hiyo ya growth hormone, hiyo ndio injection ambayo inafaa kufanywa kila siku. Yeah.
Apewe injection kila siku ama Kila mwisho wa mwezi?
Kila siku. Kila siku nyumbani. Unamfanyia nyumbani, jioni, usiku akilala.
Asubuhi.
Yeah.
Sasa
Na sasa wakati mmekosa hiyo dawa pia atauliza kwa nini sasa sidungwi? Inakuwa ni tatizo. Alafu,
So mam, nikuulize hiyo sindano, niambie tu kama mtu haelewi. Ni ya nini? Ni ya kumweka hiyo hormones?
Yes. Ni sindano ndogo inakaa ile insulin pen. So unamdunga kwa ngozi mahali ambapo kuna mafuta, mkono, tumbo ama hapa kwa mapaja. Alafu unabadilisha kama ulidunga hapa utadunga hapa pengine ndio pia, lakini sindano yenyewe ni ndogo sana, hahisi uchungu.
Ni kuprick tu.
Ni kuprick tu. Lakini sasa unaona wakati tulianzia hiyo sindano pia alikuwa mdogo sana, so lazima umbembeleze asikuwe na uoga wa kudungwa, unambembeleza. Na sasa ikifika mahali hata kama ako na usingizi sana hakuwa anataka, inabidi tu unamwambia lazima tukudunge.
Na unaona kwamba ina work?
Ina work sababu ali hivyo ambavyo tulikuwa tunaelezea alikuwa mdogo sana. Saa ingine mimi huwa nafikiria kama hatungeanza treatment kama mtoto bado angekuwa the same height, juu kama mwili hauproduce ni kumaanisha ulikuwa unanunua viatu, kama nikielezea viatu zile tulikuwa tunatumia ilikuwa zile pre-walkers, unaelewa zile viatu?
Zile za watoto wenye.
Yes, sababu mtoto mguu ilikuwa hiyo size. So hata hiyo wakati ameanza kutembea alikuwa na uto vitu vyetu tudogo. Wakati alianza shule hizi tafis za the smallest size haingemtosha, ilikuwa inabidi umeenda unatafuta tu kiatu ya black ile pia itakuwa light juu sasa kama mtoto ni mdogo hutaki avae kiatu kile kizito.
Kizito, eh.
So wakati amekuwa akidungwa sasa unaona ameanza kuchange kiatu size.
So unaanza kufurahia hata wewe. Alafu pia kama uko na wenzako wale wana complain kila mwaka ni viatu ama sijui tumefunga long, long holiday, kiatu haitoshi mtoto, unasema kwa roho afadhali ningekuwa ni mimi nauliza nikuwe nanunua ya viatu kuliko unaona tu kiatu ni ile ile unasikia unasononeka kwa roho.
Ilikuwaje kumenroll kwa shule?
Shule ambapo tulienda alipokelewa vizuri. Lakini pia nadhani alikuwa kwa akili yake intellectual kwa sawa amedevelop, so nadhani alikuwa anasikia watu wakiuliza huyu mtoto ni mdogo sana, sababu wakati tulianza shule wiki kadhaa za kwanza alikuwa hataki kuongea. Haongei na mwalimu, haongei na nani. Lakini ukimchukua kwa gate jioni, mtoto amefurahi sana na kuambia vile wamesoma, wameimba, wamefanya nini. So mwalimu yule alikuwa naye pia sababu ako na ile training, ilifika mahali sasa akatuita akatuongelesha, alafu sasa akamtolea ukali, akamwambia mtoto aongee. Alikuwa anahisi ile, nadhani ni hivyo watu wanasema mtoto ni mdogo sana, hiyo kitu ni kama labda ilikuwa inamu affect.
Akatokaje hapo after kuongeleshwa na
After kuongeleshwa na mwalimu akaanza kuongea juu sasa unajua asipoongea ndio sasa ongea aseme kama ni hizo abu kudu, wengine wanasema aseme na aendelee vizuri.
Na performance yake ikoje?
Iko nzuri sana. Anafanya vizuri sana, tunashukuru.
Labda nimuulize maswali sijui atanijibu Kelsey? Unasikiaje wewe mwenyewe? Unasikiaje? Uko poa?
Eh.
Ehe. Na kwa class?
Niko poa.
Uko na friends wengi?
Eh.
Mnapendana sana?
Eh.
Hawana shida?
Eh.
Ah, basi kuna kitu nilikuwa tukizungumza mama Kelsey, nilikuwa namwangalia Kelsey. As much as ndio utasema labda shida ya kimo, mimi kama mzazi kimtazamo wangu mimi namuona ako sawa.
Ako sawa. Ako sawa. Kwa the other activities ako sawa, ni vile sasa hamtamwangalia muone mtoto, wengine wamezaliwa nyuma yake wamerefuka, wameanza kumpita kama, na mnajua ni tatizo ambalo linaweza suluhika kupitia dawa. So hana shida nyingine yoyote, ako sawa vile ana interact na wale watu wengine, ako sawa.
Lakini si ati ni condition kwamba inamfanya awe mgonjwa?
Chenye huwa inafanya kwa mfano wakati kuna mafua nini, unaweza pata inamwathiri zaidi kuliko wale wengine, sababu vile nilivyosema, yes, vile nilisema wewe kukiwa na virusi tuseme vya homa ama nini, kuna vile mwili wako utarespond yake, kuna vile hairespond vizuri sana, so inabidi vile tulielezewa na daktari, kama ni hiyo dawa ambayo nilikuwa naelezea, unampea double dosage. Kama ulikuwa unampea umepima na syringe for example 1.5, itabidi umempea 3 ml ndio isaidie mwili wake kufight infection. Usipofanya hivyo, kama ni fever, mtoto alikuwa amepata joto, unaweza pata joto imepanda hadi 39 ama 40 ambayo inaweza kuwa ni sio nzuri. Unaweza pata mtoto ameanza kupata convulsion mtoto ya so inabidi pia kama sasa wakati alikuwa mdogo, inabidi pia yule mwenye anamwangalia, unataka kuona anamwangalia vizuri kama wakati kama huo Yes, na pia saa ingine ikibidi, inaweza kuwa ni siku ya exam, lakini kama ameshindwa kabisa kwenda shule itabidi amekaa nyumbani ndio umtunze.
kama hamuko.
Tuseme alikuwa amepata tonsil kwa mfano, umepewa dawa, mwili unajua huwezi acha aende shule kama unaona mwili anaweza enda kupata convulsion kama wakati kama huo. So
Na hii condition yake ishawafanya at some point labda mkasema kazi ya mwendi, labda tunamwangalia sasa Kelsey, baba Kelsey?
Hapana, immunity yake iko sawa. Tunaweza sema akipata matibabu vizuri, mwili ina respond vizuri. Kwa hivyo challenges huwa inakuwa asipopata apate hiyo conversion, then lazima ukuwe na yeye hapo. But dakika kidogo tu anakuwa ako chini, then mwili akichangamka anaenda nje kucheza na watoto wengine. Si lazima tukue naye hapo. Akipewa dawa vizuri kulingana na vile daktari amesema, kila kitu iko sawa. Anakula vizuri, anacheza vizuri, anasoma vizuri.
Na unasema safari yake ya matibabu Tangu akiwa mchanga, je, ilifika point kwamba labda mko kazini mnasema kwamba acha tuache kazi tuangalie mtoto wetu, kitu kama hicho?
Hatujafikia hapo. Haja yetu ni kufanya kazi ndivyo tupate pesa ya matibabu. Because sasa challenge yake, the challenge is the financial constraint. Kwa hivyo anaweza kuwa na mtu anamwangalia, walimu wake pia wamekuwa ni akienda shule mpya ya karasi unamwambia wewe anatumianga dawa wakati huu na huu. Kwa hivyo wakati wa meals hakikisha ametumia hiyo dawa. Kwa hivyo walimu wana respond vizuri, wanahakikisha anapewa dawa kila wakati. Kwa hivyo hatujakuwa na hiyo challenge. So challenge ni kufanya kazi na kufanya kazi kwa bidii.
So tangu awe na miaka 10 amekuwa akinywa hizo dawa miaka hiyo yote?
Tangu akiwa miezi 3.
Every day.
Every day. Lakini hiyo sindano alianzia akiwa miaka 3.
So routine yake ya kunywa dawa inakaaje?
Akiamka asubuhi, kuna hiyo ya kwanza levothyroxine. Kwa sasa anaikunywa one tablet and a half.
Hiyo inasaidia nini?
37, hiyo ni ile ya
Thyroid.
Ni thyroid. Inafanya sasa mwili metabolism yake iko sawa. Akikula chakula kikifika kwa tumbo, chakula inakuwa absorbed. Asipoitumia atakula tashiba, lakini choo kitakuwa kingi. Kwa hivyo lazima chakula kifika kwa tumbo, lazima hiyo hormone ikuwe sufficient ndivyo iweze kuabsorb ingie kwa mwili. So hiyo ni ile 30 minutes before akiamka tu hivi, 30 minutes before breakfast. Then hiyo after every 8 hours kuna ingine cortisol, hiyo nao ni tablet anapewa asubuhi saa 7 na jioni. Then jioni kabla alale unampea hiyo the other injection.
Hizo ni dawa ngapi kwa jumla?
Ni dawa tatu.
Dawa tatu. Inafika time Kelsey anasema dadi, mimi nimechoka, sitaki dawa.
Kidogo kuna wakati mwingine wenzake wanamuuliza kwa nini wanataka kujificha, akikunywa akiwa shuleni, akikosa nafasi ya kujificha anakosa kukunywa. But ikifika jioni tutajua tu ako mlegevu kidogo, anaumwa na kichwa, hivyo tunajua hakunywa dawa ya saa 7.
Kelsey, unajifichaga ukikunywa dawa? Hutaki watu wakuone? Wewe utakagi watu wakuone? Kwa nini mama? Wewe mwenyewe tu. Kelsey anasema ni kwa nini labda anajificha mama?
Ni hiyo tu kuulizwa labda na watoto wengine kwa nini unakunywa dawa kila siku.
Unakunywa dawa za nini?
Juu watoto wengine utapata maybe atabeba dawa siku mbili tatu wakati ako na homa, alafu hatabeba tena. So yeye watoto watamuuliza mbona unatumia dawa kila siku? So unaona pia hangependa, labda hajajua kujielezea vizuri kwa nini.
So afadhali anyamaze. So siku ya leo labda mngependa watazamaji wafanye nini mama?
Kile kitu tungeomba watazamaji wa Citizen TV ni kwamba waweze kutusaidia kwanza. Pia serikali kwanza itusaidie, sababu hizo dawa ambazo tumeelezea hazipatikani kwa pharmacies zozote ama hospitali zozote.
Hapo kwa serikali labda niulize kitu kimoja.
Yeah.
Hii condition ya Kelsey ni yake peke yake ama kuna wengine wako kama yeye ambao mnawajua?
Yeah. Kuna wengine ambao wako na tatizo kama hilo na tunawajua. Wengine unapata especially kwa hiyo growth hormone. Hizi zingine mtu hung'eng'ana juu hawezi kaa bila, vile tumeelezea, hawezi kaa bila, mtu hung'eng'ana mtoto atumie. Lakini unapata kuna wengi ambao mnafika mahali wamekosa pesa za dawa. So inakuwa discouraging, sababu vile tulielezea ni ile unajua mtoto anazaliwa mwingine nyuma yake anaanza kugrow, kurefuka, kumpita. Unajua mtoto atamuuliza akiwa innocent, hey, nimekuwa mrefu kushinda nini nini. Unajua hiyo kitu ina muaffect na wewe pia kama mzazi juu unajua ni dawa nimekosa ndio maana mtoto harefuki. Na pia wakati tuseme kama hiyo growth hormone hajapata, kuna vile mwili unabadilika, unapata labda sababu amekula lakini sasa chakula hakitumiki vizuri kufanya mwili ukue, unapata anaanza kuongeza uzito, uso unakuwa kama baby face somehow. Yes, especially kama wakati hajatumia dawa vizuri, lakini akakuwa ametumia dawa vizuri, utapata hata uso maybe atakuwa tu atakaa tu watu wao kauso kaslender.
Sawa.
Lakini wakati hajatumia ni ile watu wanadhani huyu ni mtoto mchanga, sababu pia uso unakaa Unakaa baby face kiasi.
Okay. So ungependa kuambia nini? Mnatumia kima cha pesa ngapi kwa mwezi?
Inaenda zaidi ya 30,000 kila mwezi.
Ya dawa
Yes. Sababu vile tulielezea especially sana sana kwa hiyo growth hormone ukienda kwa hospitali hauipati kwa hospitali zote. Na pia inabidi ukuwe na pesa mapema juu unaweza enda uambiwe dawa haijakuja, tungoje tupate dawa. Tuseme umeng'ang'ana, umeambia rafiki wako akuchangie, umekwama, hauna pesa, unaendea dawa unakuta hakuna. Kwa hivyo inahitaji ukuwe ulikuwa na hizo pesa, dawa ikikaribia kuisha ukuwe ushaendea. Kitu kingine, hata kufanya kazi na nilikuwa nimepewa insurance ya medical, unapata medical insurances hazi accept. SHA hai accept. So huko umefanya kazi umekatwa, kama hiyo wakati ilikuwa ni NHIF ama saizi SHA umekatwa, lakini haikusaidii sababu vipimo hivyo ambavyo pia wanafanyiwa za laboratory haufanyiwi kwa hospitali zote. Kuna maybe kuna very kama uko specialist clinics ama tuseme hospitali kama Kenyatta, so unakuta kuna hizo changamoto. Dawa ni expensive. Hizo vipimo za laboratory pia ni very expensive. Unapata kama kuna moja hiyo ya growth hormone kupimwa vile mwili wake umerespond, ndio daktari ajue vile ata adjust dosage ama vile mmekuwa mkimdunga inaendelea vizuri. Unapata mnalipishwa 11,000. So unaona 11,000 na bado ulikuwa unatafuta 30,000 za dawa, inakuwa mzigo sana. Inakuwa changamoto.
Okay. Na Baba Kelsey, ukiona mwanamume pia amekuja studio anasema pia anataka tuzungumze, lazima umefikishwa mahali. Labda kwa mtazamaji ungependa kumwambia nini?
Mimi ningewaomba watazamaji watusaidie namna wanaweza. Tumejaribu sana na serikali since the days of NHIF. Nimezunguka nikijaribu kutafuta usaidizi lakini usaidizi ambao napata ni wakisema ni wanauliza kama mtoto ako na any form of disability, lakini mimi nawaambia msichana wangu si disabled. Kwa hivyo hawana usaidizi wa ambaye mtu ambaye ako na condition kama yake. Kwa hivyo upande wa serikali kidogo hatujapata manufaa yoyote.
Hamjapata usaidizi wowote?
Hatujapata usaidizi wowote.
Okay, sawa sawa. Na mtazamaji, ilikuwa ni Baba Kelsey na Mama Kelsey. Mama Kelsey, una neno la mwisho labda kuambia mtazamaji?
Ni kushukuru kwa nafasi hiyo na watazamaji vile wamekuwa wametusikiliza kwamba hiyo hamasisho tumewapea kwamba tukiwa na watoto kama hao kwa society tukuwe tunawa embrace vizuri. Na kitu kingine kama ambavyo tulikuwa tunaongelelea kwa sasa sina kazi kwa wakati huu, so inakuwa ni shida zaidi ya zile. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unang'ang'ana, kuna ile mapato yako umepata, unajua ni ya dawa. Sasa ikikuwa sasa hata kazi hauna, unakuwa uko na stress mara mbili, unatafuta kazi, unataka mtoto akule, asome, ufanye kazi za nyumba za kuwafulia, kuwapikia nini nini, lakini pia unahitaji ukuwe uko kazi. So mimi ningeomba watu wa goodwill, wale watu vile wanaweza tusaidia ndio tuweze kulea mtoto wetu vizuri. Ya ndio aweze kufikia vile Mungu alimpangia maisha yake vile angekuwa.
Okay. Kelsey ni mtoto wa kipekee?
Tuna dadake mdogo ako 4 years, ako PP2. Huyo tulibarikiwa, hakukuwa na shida yoyote ya afya.
Amempita pia kimo?
Karibu amemfikia sababu anamfika hapa. Na unaona huyo ako 4 years, huyo ako 10 years. Yes.
Okay, sasa. Kelsey, ungependa kuongea na watazamaji? Ngombe akusaidie? Waongeleshe basi na pale waambie. Una blush? Njoo basi kuja. Kuja nikufundishe kuongea. Najua maisha. Haya, simama hapa basi waambie. Simama hapa wakuone. Umeambia uko na miaka ngapi?
10.
10, ehe, unataka nini? Angalia pale basi. Waambie unataka nini?
Serikali nisaidie.
Ehe. Nikusaidie na nini mama?
Na pesa.
Ya nini?
Na kununua dawa.
Dawa, unatumia dawa kila siku? Waambie venye unatumiaga dawa wakusikie.
Kila siku.
Saa ngapi mama?
Usiku.
Na asubuhi?
Eh.
Unakunywa dawa asubuhi?
Eh.
Kwa nini unataka dawa?
Ndio nikuwe mrefu.
Na mama mtazamaji, nambari ya mama baba Kelsey ni Edmund Derito 0712096833. Unajua namba ya dadi?
Eh.
Unajua namba ya dadi?
Eh.
Hebu iseme waambie.
07 12 09 68 33.
Ehe. Waambie tena.
07 09 07 12 09
68.
6833.
Ah, good stuff. Naam, ni Kelsey mtazamaji, nimesema leo wasomee namba yake, namba ya babake, kwa kile kidogo ambacho mmejaliwa nacho mtazamaji, tuweze kumsaidia. Mmeweza kusikia nasema kwamba naomba serikali msaidie, hii condition sio ya kawaida, ni kidogo wachache walioko nayo, kwa hivyo sio wengi wanaoifahamu. Angependa usaidizi wako siku hii ya leo. Amesema amekuja na wazazi wake leo, kama kawaida ni siku ya kwenda shule, lakini yeye amesema leo atakuja katika runinga Citizen TV kuweza kuzungumza na watazamaji, si ndio? Basi tupeleke break, waambie tusaidieni, si tunaenda mapumzikoni. Waambie watazamaji tusaidieni.
Atamaza.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na wageni wangu kama alivyokuambia, ni kaka zangu, ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, lakini wana mengi ya kuzungumza mtazamaji siku hii ya leo. Wanasema kwa kawaida huwa tumeweka nyuma ya pazia, lakini leo wanasema ima faima, lazima nao pia waonekane, mpate kufahamu kazi wanayoifanya. Naona jamaa hapa kina Ken Obambo, Steve Shitera, Mohamed Dida na Esinta ambao wako tayari ndani ya studio. Tutajua mengi zaidi kuhusiana na kazi wanayoifanya hapa Citizen TV. Usiende mbali.